Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ibada kama umepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii, moja ya vitu ambavyo vina trend sasa hizi ni ile clip ambayo ameiposti Diamond Platnumz ikimwonyesha kwamba jamaa tayari ametua South Africa kwa Madiba kwa ajili ya kusherekea ile sherehe ya mtoto wake Princess Tiffah ya kutimiza miaka 3. Unajua Tiffah baada ya kusherekea sherehe ya kutimiza miaka 3 walipanga kwamba ni lazima ifanyike bonge moja la pati tarehe 18, 19 na almost tarehe 17, yani siku tatu ambazo zitafanyika pati kipande fulani cha South Africa, na walisema kwamba itakuwa ni pati ambayo watu wengi sana wataweza kupata nafasi ya kuweza kuhudhuria. Kinyumbani nyumbani Tanzania, msafara ulikuwa ni wa watu takriban kama 30 hivi ambao wataambatana na Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia shughuli hiyo ya kutimiza miaka 3 ya mtoto wa Diamond, Princess Tiffah. Sasa baada ya Diamond kutua South Africa, ameweza kuposti clip ambayo inaonyesha tayari ametua na yuko na Nillan pamoja na Tiffah wakiwa wanacheza na kusindikiza na maneno ambayo anasema anajibebea kwa fasi ya kabulu na vifaranga vyangu. Haya, wewe unajibebea pande zipi muda huu? Akiwa anajaribu kupromote wimbo wake ambao unafanya vizuri kwa sasa unaitwa Jibebe, ambao yuko na Mbosso pamoja na Lava Lava. Ni moja ya posti ambayo imeleta comments nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu kumuunga mkono. M7 Platnumz amesema nipo Msamvu ndani ndani huku muda huu nalima miogo, vipi huko South kaka? Lakini Karen Jimmy amesema mwendo wa kujibeba jamani, vifaranga vimedamshi na zawadi kutoka TZ. Lakini Haika Msuya amesema na tumejua kujibeba kweli kweli. Lakini comments nyingine ambayo naiona ni ya Cute Nay amesema wow, mashallah, aliyoondoa furaha ya hivi vitoto Mungu ampe laana yeye na kizazi chake na ukoo wote, walahi mijanamke midangaji ni ya kuchoma moto tu. Lakini boy lake ameandika ingekuwa unampa upendo kama huo na huyu wa nyumbani ningekuwa na kuona mjanja. Hapo ndio unapowazirishia ulimwengu, huyu bibi anakuendesha. Dogo wa Bongo ulimfanyia birthday ya kishamba, hata kumposti kama hivyo kukufanya ukaishia kuposti insta story na kucheza naye kinafiki na smile la kinafiki, ila huko unaenda kumwaga mipesa kwenye birthday ambayo imeshapita. Mwanaume gani ambaye unaendeshwa kizoba hivyo? Au kweli nyumba ya kule sio yako? Maana nilikutetea sana. Hivyo ndivyo ameandika boy lake kupitia kurasa yake ya Instagram baada ya hiyo post ya Diamond. Sumalito ameandika hivi, ukiwa South kama hivi Simba analala chumba gani, cha uani au cha sebleni? Lakini Omita Batura amesema I pray you reconcile, may Allah intervene. Akamention Diamond, Zari pamoja na Mama Dangote. Please Hamisa Mobetto, if there is any juju you have done, I beg you go and break it. I can understand you desperate, but he has accepted your son now, so a lot of love prevail. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Omita Bature. Lakini Nuzaria ameandika mgeni umefika kwa wanao, haha, yani palikuwa pako kabisa, mara teke nje na ufunguo nipe, utakujaga kusalimia watoto tu. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Nuzaria baada ya hiyo post ya Diamond. Lakini kwa upande wa Mama Dangote pia ameweza kurepost kile ambacho amekiposti Diamond na amekiweka kwenye kurasa yake pia ya Instagram akionyesha kwamba wanafurahia uwepo wa Diamond South Africa, lakini pia anafurahia yeye pia kuwa mmoja wa watu ambaye tayari ameshatua South Africa kwa ajili ya kusherehekea party hiyo hapo ya Princess Tiffah kutimiza miaka 3. Kwa Diamond kufika South Africa, watu wengi pia wakawa na mawazo tofauti kwamba inawezekana ikawa pia anatengeneza ukaribu sasa wa Zari pamoja na Diamond kuweza kurudiana na kurudisha mapenzi ambayo tayari alikuwa amemalizika kuanzia mwezi wa pili wa mwaka huu hapo 2018. So kwa upande wako, hebu tupie comment yako alafu tuambie kwamba ukaribu huu ambao umeenda kutengenezwa Diamond na Zari unafikiri unaweza kawa chanzo cha mahusiano yao kuweza kurudi tena kama awali ambavyo ilikuwa.
Okay, babes. Okay, babes. That's why I love you. That's why I love you. That's why I love you, babes. A little bit shopping, you know. Huh? But I love you.
Love you.
Thank you for the dress.
Dress.
Ila dress yangu ya Kiswahili kitandani kabisa for the dress. Ah, aibu. Sema thank you for the dress baby.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.